Bwana, special thanks kwa umesubscribe Cheni TV, lakini pia ambao huja subscribe na wakati wako wa kusubscribe kuhakikisha kwamba unapata vipindi vyote vinazalishwa hapa Cheni TV. Leo nimetembelea maeneo ya Buza kuhakikisha kwamba tunamtafuta yule ambaye ana trend sana mitandaoni, afahamika kwa jina la Hamida. Tumeona kila mtu analalamika Hamida, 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 Hamida. Who is Hamida by the way? Nikaona bora nimfuate, anapatikana maeneo ya Buza. Na hapa nimeuliza uliza uliza uliza, nimeelekezwa kwamba yuko maeneo ya hapa hapa, lakini nimeonyeshwa kwa mbali kidogo kwamba Hamida mwenyewe ni yule aliyevaa dela jekundu amekaa hapa kama unavyomuona mtu mwenyewe ndio yule pale Hamida. Kwa mbali unaweza ukamchambua kwa mbali. So nataka nipige naye story nijue ana nini hasa cha tofauti au cha ajabu kinachofanya mpaka mshikaji anachanganikiwa right now. Right here tuko na Hamida. Stay tuned. Yes. Bwana Hamida. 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 Bwana, hatujafanikiwa kumpata Hamida mwenyewe, lakini tupo na rafiki zake. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Wazima nyie?
Wazima.
Umekaa unapiga story na Hamida. Hamjaona clip ya shemeji yenu akiwa analia lia?
Sasa utamfanyaje? Na Hamida amemwacha.
Tumeona.
Vipi, hamjakaa na Hamida kumshauri kidogo amrudie?
Akamrudie nini? Bwana kazingua akasema hamtaki tena.
Onye mashemeji amuonee huruma.
Hatuwezi kumuonea huruma, si mwenyewe kazingua ndio maana hatuwezi kumuonea huruma.
Hata wewe shemeji pia hapo huwezi kumuonea huruma kidogo?
Siwezi kumuonea huruma kwa sababu yule ameyataka mwenyewe.
Kamfanyaje yani mpaka kwa vile?
Ndio mngemfuata huyo Hamida mwenyewe mwende mkamuulize.
Sisi ni marafiki zake wa karibu, mnaweza mkatupa kidogo.
Hatuwezi kuyasema maneno hayo. Ni cha msingi na cha sekondari nyewe mumfuate mwenyewe Hamida mkaongee naye.
Hamida akatukimbia, tutaka tupige story na nyie.
Yaani jitahidini mumpate ili amalizie historia kuhusu mwanaume.
Una chochote cha kumwambia shemeji?
Hatuna cha kumwambia kwa sababu ameyataka.
Kwa mwezi kumsaidia.
Hatuna cha kumsaidia.
Vipi, alikuwa hawasupport nini shemeji kidogo eh?
Yaani sisi hana hata alichotuhadisia. Kwa hiyo nendeni mkamfuate huko mwenyewe, si huyo huko jamani, tumechoka.
Hebu ngoja tujitahidi kupenya penya hapa tupige story na Hamida. Hamida. Bwana yeye Hamida anatukazia vilivyo. Vipi, Hamida anapatikana muda wote hapa?
Anapatikana muda wote hapa, ndo kwao na huu ndo mtaa kina Hamida.
Kama nilikuwa naulizwa nikaonyeshwa vidole hapa hapa. Kwa hiyo tujalie tunaweza tukampata.
Wewe siku yoyote ukija jioni kama hii lazima mkute. Hivi tumekaa wenyewe watatu tunapiga story.
Okay, hebu jitahidi basi kumshauri kidogo amrudie shemeji maana anapata shida sana.
Hatuwezi kumshauri. Maana mwenyewe ndo kama hivyo hataki kusikia hata habari za huyo bwana.
Unaweza kutuibia siri kidogo eh? Unaweza kutuibia siri kidogo anampa nini shemeji?
Chochote hatujui.
Hebu jani basi kuongea naye kidogo na sisi tupate kujua kidogo anampa nini shemeji na sisi tuonje onje kidogo.
Tutamuuliza kesho.
Vipi nyie hamna ufundi ufundi kama wa Hamida?
Ufundi. Hapo kwenye ufundi hapo.
Sisi rafiki zake wa karibu anaweza kanafundisha.
Mwenzetu Hamida kazidi. Si umeona mshepu ule kiasi bwana aliye.
Bwana poa bwana, thanks for your time. Bwana, nilikuwa na marafiki wa Hamida. Hamida amefanikiwa kututoroka, ametoka kutoka nduki kwa spidi kali sana, lakini tumemkosa. Lakini tumepiga story na watu wake wa karibu ambao wako hapa. Ametuambia next time mida kesho eh? Basi kesho jioni tutaibuka tena mitaa ya Buza tupige naye story tuone anampa nini mshikaji au ni vitu gani vya tofauti anavyofanya katika mahusiano ambavyo vinafanya mpaka mtoto wa kiume anagaragara anageuka kuwa kambale na vitu kama hivyo. Cha. Tatizo nini?
Shepu.
Eh?
Hizo shepu.
Shikilia, yani shikilia hapo hapo kwenye shape, hapo kwenye shape hapo pashikilie. Ile ndo lilomchanganya bwana mpaka akamwagalagala kama kambale. Chezea Hamida eh. Hapana chezea.
Bwana, kama ulikuwa unajua nakwambia, kama ulikuwa una imagine Hamida ni mtu wa aina gani, wanakwambia ni ana shape vibaya. Mimi nimemwona kwa mbali lakini mambo yametalada yani yuko vizuri of course. Yes bwana, tumemkosa Hamida lakini tupiga story na rafiki zake, lakini pia nikaona nisikuache vipi nipige story pia na watu ambao ni majirani zake, lakini watu ambao wanamzunguka Hamida, tuelezee ni mtu aina gani na ana tabia gani za tofauti ambazo zinamchanganya mshikaji mpaka analia vile. Niko na wazee hapa, mzee sasa hivi.
Safi, hali yako bwana.
Bora nimekukuta hapa, nataka nijue vitu kidogo kuhusiana na Hamida hapa.
Hamida ni msichana kama mwanamke mwingine, lakini amepata malezi, amefundishwa jinsi ya kuwahendo wanaume. Hamida kwa sababu sasa zamani kulikuwa na watu wanaitwa manyakanga na makungwi. Sasa hivi kuna utamaduni tu wa kicheni party, watu kupiga kelele. Sasa baada ya kupata nyakanga na kungwi, Hamida anajua ahiba analil mahaba, anajua mapenzi ya kumwendo mwanamume. Kwa hiyo hizi fadhaa alizopata huyu kijana wetu ni moja ya mapenzi ambayo aliyopewa mafunzo ya Hamida. Kwa hiyo Hamida, tunawashauri kina dada Watafute manyakanga na makungwi, watakuwa na sifa ya Hamida.
Sasa vipi, unamshauri nini mshikaji ambaye ndo ameshatendwa na Hamida sasa, kwa Hamida ni mtoto wenu hapa mtaani?
Mshikaji na mshauri arudishe moyo, wanawake wapo wenye sifa kama za Hamida, anaweza kumpata Hamida wa pili. Hawi staili kama ile, lakini avumilie, asijiue wala asijinyonge, kwamba iko siku atakutana na mwingine, lakini fadhaa aliyoipata nampa pole na asilie sana, ndo mambo.
Thanks, tuendelee kupiga story na wazee wa hapa mtaani kwa Hamida, tuende kujua Hamida ni mtu aina gani, lakini ana kitu gani cha special ambacho kinaweza kikafanya watu wanaume mpaka wanalia.